Bana, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko na story ya msanii maarufu wa muziki wa Singeli Dulla Makabila. Hivi karibuni palikuwa pana tetesi ambazo zilianguka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dulla Makabila alimbaka mwanafunzi na kwamba pia alilazwa kitu, aliwekwa polisi na issue zingine kama hizo. Na of course unaweza kusema yeye Dulla Makabila sijamsikia siku nyingi kwenye muziki hapa kati.
Yeah, man.
Kiki zake kama zimetulia hivi, inaweza kawa ni kweli.
Na kina Husna Sergeant, yeah.
Umeona, yeah. Well, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, Dulla Makabila ananyoosha maelezo juu ya hizi tetesi.
Swala la mahusiano linakuja, wewe kuna vitu vinazuka, wewe mwenyewe unajua watu kibao na wanazusha fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Yaani inatokea skendo, yani unatazama mpaka mwenyewe unashtuka. Babu mimi kama juzi hapa nimezushiwa, mimi nimekamatwa. Umeona bwana, na kesi ya mwanafunzi si nimebaka. Nimekamatwa afu nimeanza kusikia habari, nilikuwa nenda Iringa, tulikuwa tuna show kule Iringa. Sasa nikajua kawaida babu, nilipiga simu za mara kwanza kama tatu hivi nikadharau. Lakini huwezi kuamini hivi wiki ya tatu hii. Yaani mimi watu wote wanajua mimi niko jela, ni mtaani kwangu kote huko Kagera kote wanajua Dulla kakamatwa. Na kila simu inayoingia anaulizwa mimi, anaulizwa meneja, anaulizwa dada, anaulizwa mama, anaulizwa dada, anaulizwa mke wangu. Hata kibao anaulizwa bana, Dulla vipi? Dulla vipi? Dulla kamatwa, Dulla kamatwa. Mpaka nikaamua ni post Facebook bwana, mimi niko salama hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo bro, ni kuzuka tu vitu, yani skendo hivi ni vitu vya kawaida. Na mimi mwenyewe vikweli vinaniuma kwa sababu utakuta unazushiwa kitu. Unaona bwana, nyumbani usiku unakuwa mrefu.
Bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? Utatoa utoi? We mtoto utatoa utoi? Utatoa utoi? Nijibu, unatoa utoi au unatoa utoi? Na Chichi unatoa utoi au unatoa utoi? Na Sasha unatoa utoi